Sababu nafsi ni mwandazimu. Naisema hivyo hivyo kwa sababu nafsi ni mwandazimu, maana mara nyingi sana huleta challenge na mapambano na Mola wake au na Mola wetu aliyetukuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi huwa ina wazimu, ina sehemu ya wazimu. Na shetani Ibilisi maluni, yeye huwa ndiye kichaa. Kwa hivyo huwa marafiki kichaa na mwandazimu, lakini mwandazimu hutokezea muda akapungua au akapoa. Kwa hivyo ule muda wa kupungua mwandazimu ndo huu. Nafsi hapa kidogo inapungua kwa sababu rafiki yake kichaa hayupo. Ndio maana kila mmoja unamuona katulia. Ramadhani hii wala usije ukachagua mchumba kigezo dini, kwa kuwa umemuona kavaa nguo ya dini ukasema alhamdulillah, bibi huyu nikampata mie, alhamdulillah, ataniendeshea familia yangu, maisha yangu atakuwa mazuri, nimepata mke mcha Mungu. Utakuja jitia jiti la macho, maana kila mtu katulia, ule wazimu wazimu haupo, katulia. Hata mjane anajitia mapepe, awe mwanamke awe mwanamme. Maana ukisema mjane wengine hufikiria mwanamke tu, na mwanamme huwa mjane midamu hana mke. Mjane anajitia mapepe yoyote ile, utasikia siku hizi nimeachana naye yule mpaka Ramadhani ishe. Wazimu ule umepungua mpaka Ramadhani ishe, sije nikakosa Ramadhani zangu. Wewe kama una nia hiyo ya zinaa, we Ramadhani huna. Uache zinaa kwa sababu ya Ramadhani tu, halafu Mungu akakulipe malipo ya Ramadhani? Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tuangalie, tuhame kwenye maovu, tuhame kwenye maovu. Kama hatujahama kwenye maovu, Mwenyezi Mungu hawezi kutupa sisi wema. Haiwezekani sisi tukawa watu wema. Kwa hiyo utamkuta mtu anapeleka futari au analetewa futari, anapigiwa miskoli, maana siku hizi kuna simu. Tena anasema na majirani wa hapa wa Mbeya wanataka kujua unakuja saa ngapi siku hizi. Je, wewe uliomkataa Mungu si Mbeya wewe? Unaona balaa hiyo? Je, wewe uliomkataa Mungu si Mbeya? Basi atapiga miskoli. Anapiga miskoli pa pa pa. Tayari sasa hivi hakuna mtu, maneno ya watu hakuna noma, kuko kweupe hivi sasa. Basi utaona mtu huyo anatoka taratibu, analetewa futari ile tena yenye mipango ya zinaa. Anapokea futari ile, anasema nishapata futari, mashallah, alhamdulillah. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye dhambi?